Yule ndugu ambaye ametokea Tanga na jamii yetu ya semina za ndoa na familia pamoja na Karama Yangu Foundation wameamua kumsaidia. Ametokea mkoa wa mwingine, amekuja Dar es Salaam, ana mahitaji mbalimbali. Wewe unasemaje katika msaada ule ambao sisi tumempa?
Sasa wale watu ambao wamefanya kile kitu, wamefanya kitu kizuri sana sana sana, sababu unapokuwa na matatizo haijalishi una pesa kiasi gani, lakini unapokuwa na matatizo alafu ukaona kuna watu wako nyuma yako, unajisikia uzima, unajisikia faraja, yani unajisikia kwamba unapendwa. Kwa hiyo wale watu waliokifanya kile kitu, wale watu waliofanya kile kitendo cha kumsaidia yule mtu, kwanza imemfanya yule mtu kuonekana kwamba anathaminiwa na jamii. Kwa hiyo wale watu waliofanya vile wamefanya kitu kizuri sana.
Amen. Wewe katika maisha yako, je, umewahi kutokewa na matatizo ambayo yamekufanya kiasi kwamba ukapata msaada kutoka kwenye jamii?
Mimi kama mimi, story yangu ni ndefu sana, ila kwa ufupi naweza nikasema kwamba na mimi yalishanitokea, ndio maana nimezungumza hayo niliyoyazungumza kwamba unapomuona mtu ni mlemavu au amepitia changamoto fulani, na hiyo wakati ule haijakukuta. Ukishaona vile wakati ule halijakukuta utaona ni sawa tu, lakini likikukuta, litakapokukuta lile swala, ndipo unakuja kuona kwamba oh, kumbe mtu yote inaweza likamkuta. Sasa mimi ilinikuta, nakumbuka ilikuwa ni 2017 mwezi wa 11 nilimpoteza mpendwa wangu, lakini nina ndugu wengi sana, nina watu wengi sana ambao nilitarajia kwamba wanaweza wakasimama na mimi, lakini baada ya pale nilikosa msaada. Kama nilivyosema ni historia ndefu, ila kwa ufupi kwamba Mungu alinikutanisha na mtu ambaye sikutegemea katika maisha yangu. Yule mtu alinihifadhi mahali pa kukaa pamoja na watoto wangu. Kwa kweli sina cha kumpa mtu ambaye amenifanyia hivi, lakini changamoto zilinikuta, nikabaki sina pa kwenda, sina cha kufanya. Ila Mungu alinipa mtu, alinikutanisha na mtu ambaye alinihifadhi mahali pa kuishi pamoja na watoto wangu. Kwa yule mtu huwa siachi kumuombea mbele za Mungu, ninapoomba lazima nimkumbuke, sababu ameonyesha moyo ambao watu wengine hawana.
Ujumbe wako wa mwisho kwenye jamii?
Ujumbe wangu kwa jamii ni kwamba tusaidiane, tuwe na moyo wa kusaidia. Ijapo watu wenye moyo wa kusaidia ni wachache, ni wachache. Na mara nyingi unakuta mtu anapokuwa nacho anajiangalia yeye na familia yake, ajishibishe, ajiridhishe yeye na familia yake. Lakini ujumbe wangu kama neno la Mungu linavyosema, mjali mwingine, kwamba muone mwingine ni bora zaidi yako, kwa sababu pia kesho yako huijui. Kwa hiyo tuwe na moyo wa kusaidiana.